Tanzania inajiandaa na sensa ya watu na makazi itakayofanyika mwaka ujao 2022. Takwimu sahihi ikiwa hasa lengo la shughuli hiyo, taarifa za msingi za hali ya kidemografia, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi ni mambo muhimu katika mipango kwa ngazi zote. Hapa jijini Dar es Salaam kunafanyika tamasha maalum kuhusu takwimu. Kwa mujibu wa Data Lab, taasisi iliyo chini ya ndaki ya teknolojia, habari na mawasiliano CoICT ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, imelenga kujadili umuhimu wa nyenzo hii katika maendeleo ya taifa, hasa zama hizi za kidijitali ambapo uchumi unategemea zaidi katika eneo hilo.
Nia hapa ni kuangalia sasa ni jinsi gani hasa katika huu uchumi wa kidigitali ambao utachangia uzalishaji mkubwa sana wa data, na data hizi inabidi tuzitumie ili kuweza kuboresha uchumi wetu kwa kasi zaidi.
Kwa serikali, uchumi wa kidijitali umekuja na changamoto zake. Kwa mujibu wa naibu waziri wa fedha na mipango Hamadi Masauni, kwa sasa serikali ipo katika mchakato wa kujiandaa kukusanya kodi kidijitali. Kwa hivyo masuala kama ya upatikanaji wa takwimu sahihi ina mchango mkubwa katika kuwezesha ukusanyaji huo wa kodi.
Ni imani yangu kabisa kwa maelekezo ambayo tumewapa, kabla ya mwezi huu haujaisha, ripoti hiyo ambayo itatupa mwongozo wa hatua za kuchukua, ikiwemo hatua zile ambazo za kiutawala, hizo tunaweza tukazichukua mara moja baada ya kupata maelekezo hayo ya kitaalamu, lakini hatua zingine zinazohusu masuala ya kisheria na zenyewe tutazifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Makampuni na taasisi ili kutekeleza shughuli zao nyingi hasa zinazohusisha jamii moja kwa moja, takwimu sahihi zimekuwa zikiwawezesha kubuni huduma zinazoongeza tija kwa taifa, ikiwemo kutatua baadhi ya changamoto.
Mfano, ukiangalia upande wa M-Pesa, 2008 wakati huduma hii imeanza mpaka sasa hivi, ripoti zinaonyesha kwamba kuanzia asilimia 15 ya watu kujumuishwa katika mifumo ya kifedha imepanda mpaka asilimia 65. Hii yote inatokana na jinsi gani data imeweza kutumika kuweza kupeleka mifumo ya kumsaidia Mtanzania wa kawaida kutoka pale ambapo alipo, ambapo hayuko jumuishwi mpaka kuwa jumuishi, kutokana na matumizi mazuri ya takwimu, matumizi mazuri ya data na ubunifu.
Katika kongamano hili imeshuhudiwa wanafunzi wanne wakipata ufadhili wa masomo yanayohusu takwimu, ikiwa ni hatua ya kukabiliana na upungufu wa wataalamu wa sekta hii hapa nchini. Taasisi ambazo zinahitaji wataalamu wa takwimu zimeeleza umuhimu wa kupata taarifa sahihi, kazi ambayo itafanywa na wataalamu.
Wataalamu wa data, tunasema data scientists, ni changamoto kubwa, na binafsi tumefarijika sana kusikia kwamba kuna kozi ambayo imetengenezwa specific kwa ajili ya data scientists, na tumeona wanafunzi wanne wakipewa ufadhili kwa ajili ya kwenda kusoma hii kozi. Hii ni faraja kubwa sana kwa sababu hii ni moja kati ya field ambayo tunahitaji wataalamu wengi sana.
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, licha ya uharaka wa hitaji la kudhibiti uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, kukosekana kwa takwimu sahihi za hali ya hewa kama vile athari kwenye rasilimali za maji safi kutadumaza jitihada hizo. Vilevile katika elimu, afya, usalama wa chakula na miundombinu ni baadhi tu ya maeneo mengine mengi ambayo takwimu sahihi zinahitajika ili kuleta maendeleo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.